Kwa hiyo
Kinatolewa na nani kama sio nyinyi watu wa jiji?
ni watu wa mazingira,
Eh?
Labda mheshimiwa nisaidie
watu wa hiyo mazingira,
Eh.
hapa
Ah, ngoja kwanza. Kibali kinatolewa na nani kama sio watu wa jiji?
jiji,
jiji ndio
Sasa ukisema watu wanatoa kibali wakati wewe ndo mtu wenyewe wa mazingira wa mipango miji. Unasema watu wanatoa kibali, wengine wanatoa kibali. Nani anatoa kibali kama sio nyinyi jiji?
ni sisi, ni kweli
Maanake najua jiji kuna mchumi, kuna afisa mazingira, kuna mtu wa ardhi, kuna mipango miji, lakini yote nini? Jiji.
jiji ya
Mtaona ajabu kama mtu wa habari za mipango miji na mtu wa habari za mazingira katika jiji moja hazielewani.
elewani, yes.
Kwa hiyo ina maana mnakubali kwamba hapa mmefanya makosa?
Tunakubali.
Kama mmefanya makosa nini kifanyike? Nyinyi wenye jiji semeni.
labda niseme mimi sasa.
Naam, mtu wa mazingira njoo hapa.
Ni hivi hapa hili jambo liko na miaka nenda rudi, lakini tulipokaa kwenye kikao cha idara tukasema hii ni urban forest, kwa hiyo tumefuta kibali na tulikuwa tunasubiri kwa sababu mheshimiwa naye mkurugenzi akasema pasitopishwe, pasifanye kazi yoyote. Hata hii tumwambie itoke kabisa, ilikuwa kule juu, tumezuia isiendelee tu, hapa tunafuta kote.
Mmezuia, mbona watu wako site na waendelea kuchimba na magari yanaingia?
Labda niseme lingine lilikuwa kwamba baada ile alikuwa mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, yeye aliomba wananchi waendelee kuchimba kwa mikono.
Kubwa zaidi au simsingizie mbunge hapa. Hapa tunaangalia sheria. Wala mbunge hapo hahusiki. Nyinyi hapa si mmezuia?
Ndio.
Sasa mbona watu wanaendelea kuchimba? Watu wa madini, kuna mtu mmempa leseni hapa?
Leseni ipo mheshimiwa.
Kwa hiyo leseni na nyinyi watu wa madini mnatoa leseni katika miji ya watu. Alafu kule unaona kuna magorofa yanajengwa huku chini hata. Kwa hiyo mtu akimaliza gorofa lake pale, siku anamaliza na siku gorofa linazama kwa sababu huku chini watu washa nani.
Mheshimiwa, utaratibu ni kama ule tulieleza mwanzo, ni kwamba sisi hatutoi leseni bila kupata kibali cha jiji.
Kwa hiyo jiji na watu wa madini mmeamua sasa kuliharibu jiji la Dodoma kwa makusudi. Yaani watu wa madini na watu wa jiji mnatoana vibali wenyewe kwa wenyewe, huyu anatoa kibali, huyu anatoa nini, afu watu wanachimba katikati ya jiji. Ndugu zangu, wamonia hii aibu. Hivi Watanzania tutaonekana ni Watanzania wa aina gani kufanya mambo kama haya? Jambo hili halivumiliki hata kidogo. Ni kama maelekezo yangu niliyotoa pale mwanzo. Jiji, kwa sababu nyinyi mmesema hapa mlisopisha, endelee na utaratibu wenu ambao mliendelea nao. Jambo la pili, natoa maelekezo ndani ya wiki mbili nipate ripoti ya jiji lote la Dodoma katika utunzaji wa mazingira, hasa vilima hivi vyote. Na hiyo ripoti kwa jabu inisaidie kwa ajili ya kuweza kutangaza maeneo lindwa. Kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu hivi vilima vyote vya jiji la Dodoma vyote vitapotea, haiwezekani. Kwa hiyo nendeni, natoa wiki mbili, kafanyeni hiyo kazi, mbainishe kama watu nataka waende wakafanya shughuli wafanye sehemu gani, muje na taarifa hiyo. Hiyo taarifa itanisaidia mimi ni maeneo gani yanapaswa kulindwa. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa maamuzi kama nilivyosema ya jaziba. Na wapa wiki mbili wataalamu, kafanyeni kazi yenu na ushauri na kila kitu, nini kifanyike, na mwisho wa siku kwa mujibu wa sheria na maneno ya mazingira sura nani ibara ya 58 kifungu kidogo cha D cha kifungu cha 3 niweze kufanya nini? Kutoa maelekezo ya kimaamuzi. Tuko pamoja? Sitaki kutoa maamuzi ya jazba. Na wapa kazi wataalamu ndani ya wiki mbili. Fanyeni kazi nipate ripoti.
Ambayo yatasimamiwa, tunaomba na wanasiasa tuwepo, tutoe mwelekeo namna jinsi ambavyo Dodoma inatakiwa ikae. Mimi nia yangu ni kuihekimisha jiji la Dodoma, ni kuombe waziri kama inawezekana kwenye hayo maamuzi, na pia wanasiasa hasa diwani wa Iyumbu na diwani wa Dodoma.
Kwanza diwani, naomba niulize, umelizika na hii hali inaendelea?
Hii hali sijaridhika, ni kwamba kuna msuguano, nimeshaliingiza kwenye baraza.
Sawa.
Sawa, naomba niongee jambo.
Basi nakuomba ngoja Mheshimiwa diwani. Nimeshukuru sana diwani kwa mawazo yako mazuri. Sheria yetu inasema NEMC itashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa.
Sawa.
Mamlaka ya serikali za mitaa, maana diwani yuko ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo wazo lako diwani nimelipenda sana. Ili mradi muje na jambo sahihi la kulifanya Dodoma lifanane kama jiji, tutunze mazingira.
Sasa
Lakini kama kuna watu wana shughuli zao wazifanye kwa utaratibu ambao nini utaelekezwa wapi waende wakafanye hizo shughuli vizuri, lakini jiji lifanye lilinde.
na mimi nakubaliana na wewe waziri. Kikubwa ambacho tunafanyia kazi tukiwa ofisini, tungekuwa tunafanyia kazi site, tungekuwa tumetoa mawazo, kwa sababu watu wanakuja na vibali wanatengeneza haya majukumu. Sasa ni kuombe kama ndio mwenye mazingira, tuombe tushirikiane kuona kwamba Dodoma tunaipeleka au nchi nzima inakwendaje kwenye utaratibu wa mazingira. Hilo ndio nahitaji kwako.
Mheshimiwa diwani, mawazo yako ni mazuri sana. NEMC hakikisheni mnashirikiana na jiji, madiwani wahusike, sawa, katika yale maeneo yale, muje na maamuzi sahihi ya jinsi gani tutalinda. Nataka hivi kwa sababu hapa Dodoma ndo tunaanza, lakini kazi hii tutaifanya nchi nzima.
Sawa kabisa.
Hapa Dodoma ndio reference area kwa maeneo mengine. Kwa hiyo nitake manager Fanye hii kazi, watu wa jiji, mkurugenzi wa jiji na timu yake, wataalamu wote. Madiwani nyewe mko katika baraza la madiwani, maanake mna input yenu katika kutengeneza hiyo taarifa. Tupate idadi ya vilima na jinsi gani shughuli zinaendelea na nini ushauri ufanyike. Tuko pamoja? Ndio maana mheshimiwa diwani hapa sikuja kufanya maamuzi ya jazba. Mtu mwingine angesema funga hapa, fanya hivi. Nimesema tupate ripoti ya kitaalamu nini kifanyike kwa ajili ya rescue jiji.
Mimi nikushukuru kwa busara zako, na busara ndio imejenga mazingira haya.
Nashukuru mheshimiwa diwani.
Tunakuwa pamoja kwenye utekelezaji wa majukumu ya umma.
Nashukuru mheshimiwa.
Kwa hiyo hilo niombe wataalamu katika msingi mzuri kuiweka Dodoma katika mazingira au nchi nzima tunaposhirikiana. Lakini mimi huwa na kauli moja, na kuandaa kuwa adui yangu nisiye kutarajia, kwa sababu nitakwambia ukweli baadaye utaniona mimi sio wa maana. Hilo niwaambie hivyo. Kwa msingi mkubwa tunatakiwa tujenge nchi yetu kwa kushirikiana na kuona haya mambo yanaenda katika utaratibu unaostahili kuiweka nchi katika mazingira mazuri. Asante.
Mheshimiwa diwani, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, nashukuru sana.
Pia na mimi ilitoka hapa mwaka 2013.
Ngoja, ukizungumza mambo ya leseni nitaanza kufunga sasa hivi hapa, sawa?
Okay.
Nimetoa maelekezo. Ukizungumza swala la leseni kwa sababu imetoka nje ya utaratibu, nitafunga mgodi huu wote sasa hivi. Ndio maana nimetoa wiki mbili. Usitafute justification ya kusema nani. Nimetoa wiki mbili kwa hekima kubwa, watu wakafanya hii kazi. Ukianza swala la leseni, manake watu waliotoa leseni wamefanya makosa, watu wa jiji wamefanya nini? Makosa, uharibifu mnaona. Kule watu wanajenga magorofa. Usitoke toa justification hapa kuna nini. Nimetoa kwa hekima wiki mbili, watu wakakae waje na majibu sahihi.
Sawa.
Sio umeelewa?
Tumekuelewa.
Sio umeelewa katibu? Sio kusema sababu mimi ni katibu wenzangu wamenituma niweze kusema hapana.
Tumekuelewa.
Mkina nini maana nitakuja kustick na sheria hapa, tutatoa maamuzi mengine tofauti hapa. Sio umeelewa?
Sawa.
Nawashukuru sana.